Na ndiyo habari ya muda huu tena. Naamini unaendelea salama na Mungu anakutunza. Tunaendelea na mfululizo wa kupata dondoo chache kupitia kwenye kitabu chenye kichwa kinachosomeka Jisogeze Usimame Usisimame, ambacho kimeandikwa na mwandishi Victor Emanuel Mollel. Leo nitakutajia mambo machache ambayo yatakusababisha ama yatakutia hamasa ya kutokukubali kukwama ama kutokufanikiwa katika eneo fulani la maisha yako. Niende moja kwa moja, nitaanza na jambo ama msaada kwako ambao unasema amua kuacha yasiyokusaidia kusogea, ili upige hatua kutoka mahali ulipo kwenda mahali pengine. Inakuhitaji sana kuamua kuacha yasiyokusaidia kusogea. Kuamua kuacha yasiyokusaidia kusogea. Moja ya matatizo mengi ambayo binadamu huwa tunakuwa nayo ni pamoja na kufanya mambo mengi ambayo kimsingi huwa hazitusaidii kufanikisha malengo yetu makubwa ambayo tumejiwekea katika maisha yetu ya kila siku. Unapotaka kufanikiwa katika mambo mengi ambayo umejiwekea katika maisha yako, ni lazima sana uwe na nidhamu nzuri ambayo itakufanya ujenge mazoea au tabia ambayo itakufanya upende kufanya tu yale ambayo unayapenda kutekeleza katika maisha yako. Ili usisimame mahali pamoja, jitahidi sana uwe una uwezo wa kuacha kufanya yale yasiyokusaidia. Unapenda kucheza mpira, basi usiwekeze muda wako mwingi kwenye pool table. Unapenda kuimba, usiwekeze muda mwingi kwenye maigizo. Unapenda wewe ni fundi seremala, hakikisha taarifa zote ambazo unapaswa kuwa nazo juu ya kazi yako ya useremala unazipata. Kama ni mpenda sarakasi, hakikisha unafuatilia watu ambao wanakusaidia wewe kukua kwenye eneo lako la upigaji wa sarakasi. Lakini kama ni mwanamitindo, hakikisha sana unafuatilia wanamitindo mbalimbali kuweza kugundua ni mitindo ipi iliyopo, ipi naweza kufanya, ipi siwezi kufanya, ili niweze kuweka mikakati ambayo itanisaidia kuweza kuboresha kile ambacho nakifanya, nijiongezee thamani na kupata wateja zaidi. Hizo ni dondoo tu kwamba ili ufanikiwe, basi amua kuacha yasiyokusaidia na uwe unawafuatilia wale ambao wanakushawishi au wanafanya kazi sawa sawa na kile ambacho pia unafanya. Ili ufanikiwe tena, nikupe jambo la pili. Ili ufanikiwe vizuri, jambo hili la pili linasema fanya yanayokusaidia kusogea tu. Fanya yanayokusaidia kusogea tu. Moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika kuelekea safari yako ya kusogea kutoka hatua moja uliopo kwenda hatua nyingine bora ya maisha ni kufanya mambo ambayo ndio yanayokusaidia kusogea sana kimaisha, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ya maisha. Naamini tuko pamoja. Kwa hivyo, kuna wakati unahitaji kuwekeza nguvu zaidi kwenye vile vitu ambavyo vinakuongezea thamani au vinakusaidia wewe kuboresha kile ambacho tayari unakifanya ili kiwe bora zaidi na kuvutia wengi au kukuletea faida zaidi. Kwa mfano, kama unacheza mpira, jitahidi ucheze mpira, Na tafuta watu unaocheza nao. Jitahidi kujikita kwenye mazoezi yanayokusaidia kuongeza kiwango chako cha uchezaji wa mpira na kukupa umahiri katika eneo hilo. Lakini upende pia kusoma nakala au makala mbalimbali yanayohusu kile kitu ambacho unatamani kufanikiwa kufanya. Naamini mpaka hapo tuko pamoja. Nikupe sababu ya tatu ambayo itakufanya wewe ujisogeze na usisimame na usiwe mvivu wa au usichelewe kufanikiwa ni hii hapa. Usijinyime maarifa yatakayokusaidia kusogea. Usijinyime maarifa yatakayokusaidia kusogea. Maarifa ni jumla ya elimu na uwezo na ujuzi ambapo mtu amepitia kwa kujifunza kwa vitendo, nadharia na nadharia mbalimbali ambapo kumemfanya awe sehemu ya maarifa hayo. Maarifa yanaweza kutofautiana kulingana na aina ya elimu ambayo mtu anaweza kuipata katika muktadha fulani wa taaluma. Kwa hiyo, ili usikwame mahali pamoja, usichelewe kutimiza lengo ulilonalo, basi usiache kujipatia maarifa. Kama umezaliwa na kipaji cha kufanya mziki au kupiga vyombo vya mziki, hakikisha hayo maarifa ama hicho kipaji unakwenda kuyaongezea katika mfumo rasmi wa elimu ama taaluma, ili iweze kuiboresha na kuipa thamani zaidi, ili pia iweze kukusaidia kama ni kipato ukipate cha uhakika. Hiyo ndio ya mwisho kwa siku ya leo, lakini ikumbukwe kuwa maarifa kwa asilimia kubwa yapo kwa ajili ya mwanadamu. Hivyo hatutegemei kukosa mwanadamu asiyekuwa na maarifa juu ya kitu chochote. Inaaminika kwamba wanadamu hawawezi kukosa maarifa kabisa, bali viwango vya maarifa vinapishana. Ila jambo la pekee na la muhimu ni lazima binadamu kuwa na maarifa juu ya jambo fulani. Naamini tuko pamoja mpaka hapo. Leo nimekupa hizo nondo tatu ambazo zitakusaidia usikute wewe ni mvivu wa kuchukua hatua kutoka hatua moja kwenda nyingine. Moja nilisema amua kuacha yasiyokusaidia. Amua kuacha yasiyokusaidia. Naamini uliandika hiyo pointi. Lakini ya pili nikasema fanya yanayokusaidia kusogea tu. Ukifanya hivyo utasogea na utajikuta umesonga mbele kwenye eneo lako la kimaisha na utabakia mahali pamoja. Lakini ya tatu na ya mwisho kwa siku hii ama katika kipengele hichi, katika kitabu hichi, ni usijinyime maarifa yatakayokusaidia kusogea. Unahitaji kufanikiwa eneo fulani la taaluma fulani, jipe maarifa, tafuta maarifa ambayo yatakusaidia kukuvusha hapo. Maana ikiwa huna maarifa ni sawa na usiku wa giza. Lakini ikiwa pia huna maarifa juu ya jambo fulani, utachelewa kufanya ama kutimiza au kukamilisha, lakini pia hautafanya kwa ubora na kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa siku ya leo ni vitu vichache hivyo nimesema nikusaidie kuvitafakari ama kukupitisha kwenye hichi kitabu ili uweze kung'amua chochote ambacho kitakutia hamasa uweze kufanya vitu vingi kwa ubora kwenye maisha yako. Ninaamini upo pamoja na mimi na naamini unaendelea kunifuatilia. Endelea kusubscribe hii channel kwa sababu yatakuja mambo mengi yanayotia hamasa, masuala ya kidini, masuala ya muziki wa injili Zinaweza zikakujia kwa wakati wote. Kumbuka maarifa ni muhimu, usiache hata tone la maarifa ya kupite. Nashukuru kwa muda wako na nashukuru kwa kuwa umenifuatilia. Tutaendelea na mfululizo mwingine, lakini nikuage nikikuambia kwamba hata kama mambo ni magumu kama chuma, jisogeze usisimame. Hata kama ni binti umeachika sana ukakosa na tumaini, jisogeze usisimame. Kijana hivyo hivyo, umesalitiwa ukaamini kwamba hakuna tumaini, wakati mwingine unawaza hata kujiua. Na kutia moyo, jisogeze usisimame. Kuna vingi vya kufanya nje ya mahusiano na kuna mazuri mengi pia nje ya mahusiano na hata ndani ya mahusiano. Kwa hiyo nikwambie, jisogeze usisimame. Mungu akutunze. Tutaendelea kufuatiliana katika kitabu hichi mpaka tutakapoishia. Asante sana, ubaki salama.